Sasa wananchi wenzangu wa Ngorongoro, tumesimama hapa kwa ajili ya kutaka kutoa ujumbe mmoja kwa serikali. Toka juzi na jana tuko hapa, hatujawahi kuleta shida, lakini tunaomba kutoa taarifa kwa serikali na tuwape tahadhari kwa mambo ambayo tunajua wanafanya, kwa sababu tuna taarifa za uhakika za ndani kwamba serikali wakisaidiana na watu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na watu wa TAWA TANAPA wanaendelea kusaidiana kuwaleta maaskari kutoka Simanjiro, maaskari wa wanyamapori kutoka Simanjiro, Monduli, wanakuja kuungana na polisi ambao mnaona wako pale kwenye lami barabarani pale, ambao wale polisi sio wa hapa Ngorongoro. Tunawajua ni polisi wanaokaa Arusha mwisho wa lami pale kwa Mrombo, na tunajua serikali imeleta kwa sababu moja tu, ili waje kuwaumiza wananchi wetu, kwa sababu wale polisi ni wageni, watu wafahamu. Sasa tunatoa onyo kwa serikali isije ikajaribu kuwaumiza watu wetu wanaoandamana kwa amani kwa ajili ya kudai kesho yao, isije ikakosea ikawaleta maaskari wa wanyamapori ambao kazi yao ni kwenda kuwalinda wanyama na kuja kuwavuruga wananchi wetu ama kutaka kuja kuwaumiza. Hilo hatutakubali na hatutalivumilia na hatutafumbia macho. Wananchi mnasemaje? Tuwavumilie watuumize? Polisi wanaotoka kwa Mrombo ili waje watuumize, walioletwa walioko pale, tuwavumilie watuumize? Siongei kama kuya, ninaongea kwa niaba ya wananchi wa Ngorongoro. Ni wananchi walioteseka kwa muda mrefu, walioumizwa na serikali ya Samia kwa muda mrefu, ndio mnaoona hao wamekaa. Tunawaomba serikali, tunatoa onyo na angalizo isije ikaitujaribu, kwa sababu tumeamua kuja kwa amani, na hata kesho tutakuwepo hapa, hatutagusa mtu yeyote, hatutafunga barabara kesho. Tunasubiri makubaliano ya siku 3 tuliyokubaliana, si ndio wananchi? Si ndio wananchi? Sasa basi, ninaomba nijibu kijibarua ya kihuni aliyeandika muhuni moja anajiita Hamisi Ndambaya, Hamisi afisa mahusiano wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Hicho kibarua amesema hivi: swala la utalii linaendelea Ngorongoro bila shida, na maandamano yanayofanyika ama yaliyoratibiwa na baadhi, yani anasema baadhi ya wananchi walioko ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwamba utalii unaendelea kama kawaida. Sasa naomba nimjibu Hamisi Dabaya kama inavyotakiwa ajibiwe. Huwa sinaga tabia ya kumjibu mara kwa mara, lakini kwa sababu najua anajibu kihuni, sasa sisi tunamjibu kwa fakti. Wananchi walioko hapa ni wananchi wa kata 11, vijiji 25, ndio walioamua kubaki kuishi hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu ni nyumbani kwao. Kwa hiyo asirudie tena kusema ni kijikundi cha watu waliobaki. Kwa hiyo naomba tumwambie Dabaya na Watanzania kwa ujumla kwamba haya maandamano ya amani yanayofanyika sio kijikundi cha watu, ni wananchi halali waliozaliwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro na ndio wahifadhi wa asili, sio hii kikundi kinachobeba mtutu wa bunduki. Hao ndio wahifadhi wa asili, hao ndio watu wa Ngorongoro, hao ndio walioachiwa ardhi na babu zao. Kwa hiyo tumjibu kwamba aendeleze propaganda, lakini dunia ijue kwamba hao ndio wananchi wa Ngorongoro, wakiwepo wanaume na wamama walioka hapa, ndio wananchi halisi wa Ngorongoro. Kwa hiyo naomba tu niwaambie kwamba Nambaya haache kuendeleza propaganda, kwa sababu sisi ndio tunaojua utalii kuliko wao. Wananchi, mko tayari kumkataa Nambaya? Asante sana.